Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio mkutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Tupo na Juma Lokole na mwanadada Kajala Masanja. Juma Lokole bana ameweza kupost ile video ambayo Kajala Masanja akionekana akiosha ile Range ambayo Konde Boy alisema kwamba imeshauzwa. Range ambayo alisema kwamba Kajala Masanja ameipushi na ameamua anatumia CV Toyota, lakini akaja akajibu na kusema kwamba ile Toyota bana anatumia ni ya kwake Paula, lakini ile Range bado ipo, ila Harmonize aliamini ile gari imeshauzwa. Sasa ikabidi jana baada ya kuongea mambo mengi kweli kweli, ikabidi aweze kuingia live Paula na kuonyesha ile Range kwamba bado ipo na wala haijauzwa. Mambo yakawa ndo hivyo kama ambavyo yapo mpaka kwa sasa. Kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja anataka kuonekana yeye ndo mshindi wa hii vita, lakini vita bado ni mbichi. Konde Boy anakuambia pombe zikiongezeka tena ataleta mengine zaidi. Kikubwa tu Kajala Masanja asijichanganye kujibu chochote kibaya. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, tuone pia Juma Lokole alisema nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Kajala Masanja ikiwa inaoshwa. Kama tuangalie video, Juma Lokole alisema kwamba gari si ndio hii hapa jamani, yule kijeba anasemaje gari kainunua yeye, kweli bangi si chai. Hii gari inamuuma sana, keshazoea kupola watu magari. Kajala akamkomesha mpuzi yule, halafu akacheka. Kwa sababu Harmonize pia alisema kwamba si mnajua kwamba niliwaambia kwamba gari mlisikia tetesi ya kwamba gari nimeshaichukua, gari nimemnyang'anya. Hapana, aliyemuuzia ile gari, yani mimi ndo nilifanya connection zote, ile gari nikalinunua nikalirudisha kwangu. Akamlaumu yule mtu ambaye alimuuzia. Kwa hiyo Konde Boy baada ya kusema vile akabidi apostie video kama hiyo kuonyesha kwamba ile Range bado ipo. Kwa hiyo watu alihisi labda Kajala Masanja hawezi kuposti kuonyesha kwamba ile gari ipo, au kama Harmonize alikuwa labda aliongopewa na watu kwamba ile gari Kajala ameshaiuza, haipo tena. Unasema kwamba wangenyamaza tu, hawawezi shindana na mwanaume. Wanasema kwamba video ya zamani hii aturekodie nyingine, aweke hata wimbo wa tarabu ya Fisadi Kiwembe mtutaamini. Mlio karibu na huyu dada mwambieni anyamaze tu, hasa kwa ajili ya kumstiri binti yake. Wanasema kama hilo gari wameazima kumzima Konde Boy, hawa ni maskini wa kutupwa. Wanasema kwamba uzuri ni kwamba kasha tembea na wote, kwa hiyo alitembea na Range. Wanasema kwamba hata kama ingekuwa ni wewe Juma ingekuuma, mtu anampa Range alafu anakuachia makende. Wanasema unawazaje ujinga kama unawazaje? Wanasema kwamba tunachojua ni hii video ni ya zamani, tunataka Insta live aingie. Wanasema kwamba wewe Juma ni mwanaume, acha mambo ya kipumbafu. Unakuwa kama vile mwanamke. Mimi pesa zangu nitakula na madem zangu wa shule ya msingi, sio niliyokutana nao kubwani, hivyo tu. Wanasema Kajala atulie tu, maana Konde anaweza kunywa tena akaja kuongea mazito kabisa. Aingie live aonyeshe kama video, je kama ni ya zamani. Sawa tunaona, lakini kwa nini amwambie mwenzie kama yeye ni jeuli aonyeshe hata beseni alonunuliwa na bwanake mwingine? Oya Konde, muombe Nay wa Mitego akuandikie lile limapiano moja la matusi tupu tuachie leo usiku, najua mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Wasema Kajala si uingie live jamani, tunazalilika sisi ndugu zako. Wasema Juma acha kuwajaza kichwa hao wakati wanadhalilika huko waliko, atajua mwenyewe. Sisi tunachojua wameshare mwanaume mmoja na binti yake, ndio tunachojua sisi, au mengine hatutaki kujua. Aibu juu ya aibu, wanazalilika kweli kweli, mpaka naonea huruma kwa nini waliingia kwenye familia. Wasema alinunua bwana wako wewe. Wasema kwamba ila Harmonize mengine anatudanganya, gari si ila hapo jamani. Wasema kwamba aingie live jamani tuone. Wasema kwamba waambia wenzangu msisahau kunifollow, lakini wanasema kwamba wanateseka kweli kweli, mapenzi yameshamvuruga. Ile sio Range Rover, kuna logo ya Toyota, kumbe ni kweli umeuza. Wanasema kama angekuwa na marinda okay. Wanasema kwamba du, dhiki tu zimewajaa, ila zingatia maokoto.
Wanasema wewe ushamwagwa, acha kushindana na watu wenye vichwa viwili, utaumbuka. Hii mtu ya Ntwala ikiamua kuwadhalilisha mtakimbia Insta wote. Wanasema alafu hakuna kitu kinaniuma kama kuona mnahusisha mmea pendwa wa Mungu kwenye mambo yenu ya ajabu. Wanasema kwamba hii video ni ya muda sana ise. Wanasema kwamba Juma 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 unatumia nguvu sana nyingi kumsafisha Kajala, lakini kasha tepeteshwa na Konde Boy, kashachafuliwa, hana tena jema. Mimi namuona tu ni kolokolo moja asiyejielewa. Wanasema kwamba mwamponza mwenzenu, mwamponza mwenzio, maex wa Hamo aibu kubwa sana. Insta zimewatoa ufahamu, aibu kwenu, mmezidi kuchokozi sana, mmekomeshwa, tulieni, dawa waingie. Kushindana mwanaume hapo ni kujizalilisha tu. Wanasema kwamba atakodi magari ili kuonyesha kwamba bado ana gari ile. Wanasema how do you know if it's the current picture? Wanasema kwamba jamani, sasa Kijeba mwambie aombe arudishiwe na mwenyewe Bikidude aulizie. Wanasema kwamba jamani, ila mimi Konde namkubali, naomba aendelee kulewa tu, atoe siri zote za hawa nguchilo wanaojikuta wao ni wataalamu wa mambo. Wasema karibu uendelee kupata kitu kizuri. Wasema kwamba ya Juma Lokole na kushauri, tengua kauli yako ya kuandika bangi si chai. Itakugharimu sana siku za usoni, sio kauli nzuri. Ukumbuke wewe ni mbea na ni mnafiki tu kama wanafiki wengine, lakini kumbuka mwisho wa siku Harmonize anaweza kuwa bosi wako na sio vizuri kudhibitisha kama kweli anatumia hivyo vitu. Je, umewahi kumuona live akiwa anavuta au unaongea tu ili kujifurahisha nafsi yako? Kaa, acha kufanya vitu hivi ambavyo unavifanya, sio vizuri. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani au wewe comment hapo chini panel. Lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye utakema kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kila siku kuwa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. See you once you see me kwa info zaidi.